Naam, wakati Yanga wakistua dirisha dogo kwa kumnasa mshambuliaji wa kimataifa raia wa Burundi Fiston Abdulrazak, watani wao wa jadi Simba nao ni kama walijibu mapigo kwa kumshusha ama kwa kushusha mtambo wa mabao Junior Lokosa aliyewahi kutikisa Nigeria na kuwatoa udenda vigogo huko Norway, Bulgaria na China. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante kwa wale wote ambao tayari mnatusapoti, niseme tu asante na karibu nikujuze kwa kifupi kile kinachoendelea pale Msimbazi. Ni kwamba Lokosa linaweza kuwa jina geni kwa wadau wengi wa soka hapa nchini Tanzania, tofauti na hata Fiston ambaye anafahamika kutokana na kocha wa timu ya taifa ya Burundi kumzungumzia wakati wa mchezo wa kirafiki dhidi ya Taifa Stars na pia taifa lake kuwa jirani na Tanzania. Kabla mchezo ule wa kirafiki ambao Taifa Stars ilipoteza kwa bao 1-0 lilofungwa na nyota wa Yanga Saido Ntibazonkiza, kocha wa Burundi Jimmy Ndayizeye alikaririwa akidai anasikitika kumkosa mshambuliaji wake hatari Fiston alikuwa ambaye alikuwa amezuiwa na klabu yake ya ENPPI ya Misri, na hapo ndipo alipoanza kuingia vichwani mwa Watanzania. Zuio kama hilo pia liliathiri Tanzania kwa kumkosa Himid Mao aliyekuwa akikipigia naye ndani ya klabu hiyo iliyowahi kucheza kwa mkopo pia winga Shiza Ramadhani Kichuya. Lakini sasa achana na Fiston, rekodi za Nigeria Lokosa anayetajwa kama mmoja wa washambuliaji hatari kwa sasa nchini Nigeria zinatikisa, na kama ataanza kuliamsha ndani ya kikosi cha Msimbazi, mashabiki wa klabu hiyo wajiandae tu kupata burudani maarufu, lakini pia maadaradufu, kwani zile pasi za Clatous Chama na Jose Luis Miquissone na krosi za kina Mohamed Hussein Tshabalala na Shomari Kapombe zitakuwa zikitumbukizwa vyema nyavuni. Rekodi zinaonyesha kuwa Lokosa akiwa Kano Pillars ya kwao Nigeria ndani ya msimu wake wa kwanza tu alicheza mechi 14 na kutupia nyavuni mabao 5, hivyo ikiwa mwaka 2017. Msimu uliofuata mwaka 2018 aliendelea kuwasha moto na kufunga mabao 14 katika michezo 15 tu, na hapa ndipo vigogo wa klabu ya Ludogorets inayokuwa amelikuwa inashiriki Europa League walipoamua kumtumia tiketi ya ndege na kumgharamikia kila kitu ili aende kufanya majaribio ya kujiunga na timu yao. Haikuishia hapo, lakini pia haikuishia kufanya tu majaribio Bulgaria, lakini pia alienda Brann ya Norway kabla ya kurejea zake Nigeria. Aliendelea pale pale Kano Pillars na kuanzia pale alipoishia na kumaliza msimu akiwa mfungaji bora katika ligi kuu ya Nigeria NPFL kwa kufunga mabao 19. Baada ya msimu kumalizika, aliamua kwenda zake China kujaribu tena bahati yake baada ya kukosa nafasi ya kujiunga na klabu zile mbili za Ulaya ambazo aliitwa kwenda kufanya majaribio huko napo mambo hayakwenda vizuri, ndipo mwaka 2019 akasajiliwa na Esperance ya Tunisia. Lokosa alishindwa kuonyesha makali yake akiwa na miamba hiyo ya soka ya la Tunisia. Ndani ya michezo 11 ya mashindano yote alitupia mabao mawili, na ndipo Julai 30 mwaka jana klabu hiyo ilipotoa tamko la kuachana na mshambuliaji huyo na kuwa mchezaji huru. Akiwa kwenye ubora wake, Lokosa aliwahi kuitwa timu ya taifa la Nigeria kwenye kikosi cha awali kwa ajili ya maandalizi ya fainali za kombe la dunia nchini Russia mnamo mwaka 2018 na kucheza mchezo mmoja wa kirafiki dhidi ya DR Congo, lakini hakubahatika kuwa miongoni mwa wachezaji 23 ambao walienda kuliwakilisha taifa hilo. Huyo ndiye Lokosa ambaye awali Simba walimtaka kwa mkopo, lakini akawagomea kabla ya kuafikiana na kuamua kumsajili kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kikosi chao kitashiriki ligi ya mabingwa hatua ya makundi, ikipangwa kundi A na timu za Al Ahly, AS Vita na Al Merrikh. Striker huyo ametua Msimbazi katika dirisha dogo sambamba na winga kutoka FC Platinum ya Zimbabwe Perfect Chikwende na kiungo mkabaji kutoka Uganda Tadeo Lwanga. Kufikia hapo niseme sina la ziada.
Kama ndo mara ya kwanza kabisa, huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote mubashara kabisa kutoka hapa Talent Online TV. Niseme tu Instagram account yetu ni Talent Online TV, habari za michezo na burudani zile za mastaa zinazotrend kupitia social media mbalimbali, basi ni vyema zaidi ukatupitia kule ili uweze kupata taarifa hizo. Sina la ziada, niseme tu kwaheri.
Naam, barabara kabisa kutoka Talent Online TV. Hii ni Sport Hit. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe kwenye chaneli yetu, na niseme tu asante na karibu. Ni kwamba wote tunafahamu dirisha la usajili wa Ligi Kuu Tanzania Bara limeweza kufungwa juzi tarehe 16, na kwamba kilichotokea ni kwamba Simba nao wamefanikiwa kusajili wachezaji wawili wa kigeni, Tadeo Lwanga pia Chikwende, lakini pia Dar es Salaam Young Africans wamefanikiwa kumsajili Feston Abdulrazak. Kwa hiyo mambo yako vizuri sana. Sasa moja kati ya kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali, ukipita kule Jangwani lakini pia kule Msimbazi, unaambiwa kama nyie mna Chikwende na sisi tuna Festo, hebu tukutane uwanjani. Na ni kwamba kupitia kwa Engineer Hersi Said anakuambia sisi tutakayekutana naye lazima tutembeze dozi. Yanga wametamba kwamba kwa usajili waliofunga nao dirisha dogo la hakuna wa kuwazuia kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Bara na kombe la FA. Hersi Said ambaye ni mmoja wa vigogo wa kamati ya usajili wa Dar es Salaam Young Africans amesisitiza kwamba usajili wa striker Mrundi Feston Abdulrazak ni funika bovu na wanauhakika kuwa kwenye mzunguko wa pili hawatazuilika na Simba, lazima wateme ubingwa na hawatakuwa na pumzi ya kumfunga yeye. Hersi anasema tunamshughulikia ama tutamshughulikia kila atakayekuja mbele yetu, hakuna atakayebaki salama. Anakuja mchezaji atakayeongoza ama atakayeongeza thamani kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga. Feston anakuja kuweka sukari kwenye keki. Lakini kocha Cedric Kaze amewasisitiza mashabiki kwamba huu ni muda wa kutembea kifua mbele na kuvaa jezi ya Yanga bila kusita, kwani yajayo ni makubwa na yanafurahisha. Viongozi wa Yanga juzi baada ya kujihakikishia usajili wa Fiston walikuwa wakiwatambia wenzao wa Simba wakiwakejeli kwamba kama vipi tukatesti tena kwa Mkapa. Kocha mkuu wa Taifa Stars Etienne Ndayiragije alisema ni wachezaji wazuri ambao kama watatumika vyema watasaidia vilivyo timu zao, kwani wameshathibitisha ubora huo walikotoka. Mchezaji kama Fiston Abdulrazak aliyesajiliwa na Yanga namfahamu vyema, ni mchezaji mzuri na atawasaidia kutokana na uwezo wake na uzoefu alionao, kwani amecheza katika ligi kubwa hapa Afrika, alisema Ndayiragije. Kocha wa timu ya taifa ya soka la ufukweni Boniface Pawasa alisema usajili wa dirisha dogo huwa ni wa wachezaji ambao wanaingia moja kwa moja kikosini. Sasa ukiangalia huu ambao umefanywa na hizo timu, hawa wachezaji wote wanaonekana wana nafasi ya kucheza na sio kukaa benchi. Usajili huu dirisha dogo kiufundi huenda ukaleta mabadiliko makubwa ndani ya Simba na Yanga. Hii ni Talent Online TV na ni Sport Hit. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe. Sina la ziada, naomba tu nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, pia niseme kwa heri.